Wakulima wadogo nchini wanatarajiwa kufaidika kutokana na ufadhili wa kujiendeleza kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Hii ni kupitia mpango wa kuongeza uwezo wa wakulima kupata rasilimali muhimu za kifedha. Akizungumza Jumatatu wakati wa kongamano la ngazi ya juu ya kujadili kupatikana kwa rasilimali za kifedha, Waziri wa Kilimo na Mifugo Mutahi Kagwe amebainisha kuwa vikwazo vikubwa vinavyowakabili wakulima ni kufinywa kwa kupatikana kwa mikopo nafuu kutokana na ukosefu wa dhamana, historia ya mikopo na ujuzi wa kifedha. Kagwe ameongeza kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamezidisha changamoto hizi na kuwaweka mamilioni ya wakulima katika umaskini na kupunguza uwezo wa kilimo barani Afrika.
The biggest hurdle farmers face is limited access to affordable credit due to lack of collateral, credit histories, and financial literacy. As a result, they rely on high interest informal lending or inadequate government subsidies, preventing them from accessing essentials like fertilizers, high-yield seeds, and modern agricultural inputs.